Lakini mimi huyu mdogo wangu aliniomba chumba, akaniuliza kama kiko wazi, ulizo unataka kufanya nini?
Wewe bana, hiyo
Swali la katibu tarafa hujamujibu. Kwa nini ujifungie ndani?
Ingie ndani.
Wewe kwa nini
Mimi
Hilo ndio swali la point.
umejifungia ndani?
Kwa nini ujifungie ndani?
Sasa hizi tumekutoa kwa nguvu ndani.
Mimi jana nilikuwa kwenye kikundi.
Leo sasa hivi
Leo.
Muda huu
leo nakwambia leo.
Samahani.
tulivyokuja kule ndio swali la katibu
Kwa
Mimi nilikuwa kwenye
tarafa anauliza.
sababu ile biti ametudanganya kwamba upo, lakini mimi nilishajua kwamba kuna chumba maalum kimefungwa humo ndani.
kikundi jana, lakini hata jana nilikuwepo hapa, hata najua hata huyu mkuu tulionana.
Anayekutwa na ngozi ndio mwizi, na wewe ni mwizi. Unaelewa?
Lakini
Simenti hii unavyoiona kwenye maduka ya kawaida hakuna mtu anauza. Hii simenti ni ya miradi ya serikali 42.5. Kwa hiyo hii sio ya kuuliza, na ndio maana mlikuwa mnauza 21,000 wakati sisi tu kule tunanunua kwa 24,000. Unaelewa bana? Kwa hiyo wewe utatusaidia.
Mheshimiwa samahani,
Hiyo habari ya kwamba sijui mimi sijui sihusika ndugu yangu umeleta hiyo, hapana.
naweza kujieleza, mtaangalia.
Wewe utatusaidia uchunguzi, mpaka ambapo tujue hiyo nani ameanzisha hiyo utaratibu kuleta ambao walishiriki wizi katika mradi wa kwanza wa jengo la utawala, na tuliamua kupeleka mahakamani ili iwe fundisho na wengine waweze kuacha. Sasa wanasema jasiri haachi asili. Kwa hiyo sisi tunapambana nao kuhakikisha kwamba miradi ya serikali inakamilika kwa ubora wake, na ndio maana tumeweza kukamata mwananchi huyu ambaye ameshiriki wizi, na kazi iliyobaki sasa tunashughulika na wakwetu wa ndani wa halmashauri waliohusika katika jambo hili. Na kama hii simenti hii haina mjadala, ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Bunda, kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Bunda inatumia simenti Simba, chapa Simba namba 42.5, na simenti hiyo huwa haiuzwi mahali popote zaidi ya kwenye miradi ya serikali. Katika mitego yetu tulibaini kwamba huyu mtu anauza simenti hii mpaka kufika ni 24,000 mpaka kufika kwenye site, lakini akawa anauza kwa shilingi 21,000.
Pata taarifa kwa Wasamaria wema kujua mzigo huu hapa ya kwamba kuna duka jipya imefunguliwa, lakini baadaye nikataka kujua hiyo duka imefunguliwa maeneo gani, ndio nikaja nikakuta duka imefunguliwa hapa. Lakini jioni Dasi akawa amenipigia simu akanihitaji, mwenyekiti uko wapi? Nilikuwa kwenye majukumu mengine, nikamwambia sipo kidogo center hapo. Akaniambia naomba uje mara moja. Aliponiita nikaja hapa nikaona sementi zimeshushwa kwenye duka hilo. Akaniambia duka hili hapa toka lini? Nikamwambia duka ina muda mfupi, ilitoka jana ndio duka imekuwepo hapa. Wahusika, nikasema mhusika kwa kweli simfahamu, lakini mwenye nyumba namfahamu. Kwa hiyo tukawa tumemtafuta mhusika tukampata mama mwenye nyumba, ikabidi usalama uondoke naye.
Tuliona gari ya kwanza ikawa imeleta mizigo ikapakuliwa na ikaingizwa kwenye nyumba hii hapa ya ndugu yetu Nyandago Magesa. Gari ya pili ikaja ikapakua sementi, gari ya tatu, gari ya nne. Lakini wananchi walianza kupata hofu kwamba hii sementi kwa utaratibu tunaiona kwamba ni sementi ambayo inaletwa na serikali, ni sementi ya serikali. Sasa tukaanza kujihoji kwamba hii sementi imetoka wapi? Lakini wananchi baadaye tuliona kwamba hii sementi ni mali ya serikali. Ikabidi kama walivyokuwa wamesema mkuu wa wilaya kwamba raia na wananchi wema wakawa wametoa taarifa na sementi imepatikana katika nyumba ya ndugu yetu Nyandago Magesa ambayo ni mali ya serikali. Na mimi niliyeshuhudia kama shuhuda nimeona kuna mifuko zaidi ya 600 kama afisa tarafa alivyozungumza.